Mtangazaji, kwanza nikushukuru wewe binafsi pamoja na wanachama na wajumbe waliojitokeza kwa wingi. Nia ni kuja kuona namna ambavyo sisi tumekuja kuchukua fomu hii. Lengo ni jema, lengo ni kuona tunatekeleza wajibu wetu kwenye kata yetu, lakini kuhakikisha tunaona maendeleo ya kweli ambayo yamechelewa kwa muda mrefu tunaweza kuyafikia. Hiyo ni hatua yangu ya kwanza ambayo nitakayoifanya kama Mwenyezi Mungu atajalia wakanipa ridhaa ya kuchaguliwa kuwa diwani wa kata hii. Lakini pia mimi ni mtu ambaye ni mjasiriamali muda mrefu. Nitajitahidi kuwa na wajasiriamali wenzangu kuhakikisha kwamba wote wanaweza kupata mikopo, wanakopesheka, lakini waweze kurejesha ili tusonge mbele zaidi. Kwa haya naamini yanaweza kutusaidia, yanaweza kutufanya kata yetu ikaenda kuwa nzuri na ikaenda kuwa salama. Mimi naamini wakati wowote tutakaporejesha, kwa sababu chama chetu kina utaratibu wake. Pale watakapotuambia kwamba tunatakiwa kurejesha siku gani na wadhamini wawe wapi, basi tutakuwa tuko tayari kwa wakati wowote. Na hakika kila jambo liko sawa sawa, na sisi tuenda mabarabarani kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi tu kwa ajili ya uchaguzi ujao. Mimi na hakika yote ni salama na tunaweza tukafika vizuri. Mwenyezi Mungu akijalia, tunataka kwenda kuvunja makambi, tunataka kwenda kuvunja ngome zote za upinzani ili tuhakikishe tuwe wamoja, na kinachokwenda kushinda sio Mr. Bumo peke yake, tunakwenda kushinda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa hili naamini sherehe zitakuja baada ya ushindi, lakini kwa sasa tunapambana kuhakikisha kwamba tunaanza kuikomboa kata yetu ya kata Kiloleni.
Hongera sana na kila la heri.
Asante nawe pia, nawatakieni kila